I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. God bless you.
Wakili Martha Karua hatimaye ndiye aliyeridhisha matakwa ya mgombea mwenza wa Raila. Katika mrengo wa Azimio One Kenya, kati ya orodha ya watu 11 waliokuwa wakimezea mate unaibu wa urais chini ya mgombea urais Raila Odinga. Akawa wa kwanza kupendekezwa na jopo kazi lililoorodhesha Kalonzo Musyoka wa pili baada ya Karua.
The following intense consultations, we have decided that the holder of this office has to be a woman.
Karua anaonekana kupendekezwa kwa faida anayotarajiwa kuletea mrengo wa Azimio. Kwanza, kura za Mlima Kenya, na pili, uwezekano wake yeye kuwa naibu rais wa kwanza kabisa nchini mwanamke ukionekana kusisimua hisia sihaba, wengi wakiwa na imani kwamba taifa la Kenya limekuwa kidemokrasia na kwamba ni wakati mwafaka kuhusisha wanawake katika siasa za kitaifa.
Today, I recommit myself to fully support His Excellency Honorable Raila Odinga in his eternal pursuit of social justice and dignity for all. We have history to judge us.
When the late Mwai Kibaki and I pushed for the 2010 Constitution, we admitted that it was a work in progress and it needed some further work. Because I am a man of my word, I will task her with the assignment of completing what we started. And I am persuaded that she has the right pair of hands to accomplish this task.
We, the women of Kenya, have continued to knock doors to be on the decision-making tables. We have continued to indeed break the glass ceiling. Today, we have broken another corner of the brick ceiling. And therefore, Mother, congratulations. We'll do it with you. You do it for us, the women of Kenya.
Katika hiyo panel yote tulikuwa wamama watatu. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu akipeana majina akaweka jina ya Sabina Chege. Kama Joho vile alisema, kwetu hakuna mwanasiasa. Mimi ni msichana ambaye ni mdogo, lakini tumeona wameamini ya kwamba wameamini pia wale watu wadogo wanaweza pata nafasi. Kwa hivyo nashukuru sana.
Martha Karua aliye na umaarufu wa kuwa asiyependa upuuzi wala ufisadi ni wakili mwenye usomi na uzoefu sihaba kuhusiana na masuala ya kikatiba, na ndiyo mambo anayopania kupigania na kuimarisha wakati akiwa naibu wa rais. Karua ni mzaliwa wa Kirinyaga wa umri wa miaka 65 na ni kinara wa chama cha NARC Kenya na mwanasiasa aliye na uzoefu wa zaidi ya karne tatu. Alikuwa mbunge kwa miaka mingi wa eneo bunge la Gichugu. Aliwahi pia kuhudumu kama waziri wa masuala ya kikatiba chini ya marehemu Rais Mwai Kibaki hadi alipojiuzulu mwaka 2009. Damaris Kitavi, Undugu TV.
Yes, you will come again with a new song of praise.